Vitabu vya maandiko ya Biblia vinaeleza kwamba Paulo na Sila waliomba na milango ya gereza ikafunguliwa. Leo kabila la kijani na manjano, maombi yao yote ni kwenye shangwe la wananchi hapa kuomba kuzipata pointi tatu zingine za mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans watakuwa wenyeji dhidi ya Bamako hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ambalo pengine limeingiza miguu ya wanaume 44 wengi kuliko kiwanja chochote hapa nchini Tanzania. Pengine pia ndiyo dimba ambalo limeingiza timu kutoka nchi mbalimbali kuliko dimba lolote hapa nchini Tanzania. Pengine pia unaweza kaizungumza hata Afrika Mashariki na Kati. Leo ni zamu ya raia wa Mali ama timu kutoka Mali kuja kutupa karata ya msingi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo watacheza na timu ya Kizawa hapa Dar es Salaam ambayo inatoka mitaa ya Jangwani, mitaa ambayo pengine ndio mitaa ambayo haijawahi koma kuwa na maji mengi kuliko mitaa yote, mitaa ambayo ufahari wake ni rangi mbili tu, njano na kijani, ambao hawa kwenye mchezo wa mwisho katika dimba hili walipata ushindi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Leo Young Africans kwenye mchezo mwingine ambao taifa lipo nyuma wao likienda kuwatazama. Leo Young Africans kwenda kuandika historia nyingine kwenye siku ya msingi duniani, siku ya mwanamke duniani, siku ambayo wamama pamoja na watu wenye jinsia ya kike wanaifurahia kuliko siku yoyote, ambayo pengine siku ya leo itaenda kuwekwa na zawadi nono ya wananchi kuzichukua alama tatu zingine, ambapo wananchi bado wanakuwa na kimuhemue kile kile wakirejea kwenye dimba ambalo lina ufahari mkubwa. Nikikukumbushe lipi kwenye huu mchezo, baada ya kukwambia huu mchezo goli moja linanunuliwa kwa shilingi milioni 5. Lakini pia nikukumbushe lipi kwenye huu mchezo nikikwambia kwamba goli moja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atalichukua kwa shilingi milioni 5. Mimi naitwa James Ebo Golden Boy. Nimekuleta hapa Benjamin Mkapa kukupa uhalisia wa dimba hili linavyoonekana kabla ya shughuli nzima ya kuanza kusaka alama tatu kwenye dakika 90 ambazo kipyenga chake kitapulizwa saa 1 kamili kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Na kueleza tena, huu ni mchezo jihadi kweli kweli ambao Young Africans watawakaribisha Real Bamako kutokea Mali. Mali ni taifa kubwa kisoka, lakini Mali kuna raia wawili ambao wapo ndani ya kikosi cha Young Africans. Nani ambaye hamfahamu screen protector Djigui Diarra, ambaye pengine kwenye milingoti mitatu ya leo hatoruhusu bao lolote kuingia katika wavu wake? Nani ambaye hamfahamu beki mpya wa Yanga Mamadou Doumbia, ambaye pia ni raia wa Mali, leo hii na kama atapata nafasi atakwenda kucheza na timu kutoka nyumbani kwao. Mimi nakueleza kwamba mashabiki kama wamejitokeza wana matarajio makubwa kwenye shangwe hili la wananchi. Mimi nakueleza kwamba huu ni uwanja wa kihistoria ambapo siku ya jana Simba alienda kuhusimika kwa pointi 3, na leo Young Africans watu wengi wanasubiri kuwaona wakihusimika na wenyewe kwa pointi 3. Nazunguka na kutembea kulia na kushoto, lakini rangi ambazo zimetapakaa hapa dimbani ni kijani na manjano, nikiwa na maana mashabiki wa Young Africans wanasubiri kutetema kwa Fiston Mayele, lakini pia wanasubiri ubora wa Musonda uende kuamua mchezo huu mwingine ambao baada ya mchezo wa TP Mazembe kufanya vilivyo kweli. Ubora wa Mindset Man ambaye ni mwamba kweli kweli. Nani ambaye hamfahamu Nasreddine Nabi, ambapo akiwa anacheza kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Yanga wakiwepo kwenye nafasi ya pili kwenye kundi D, wakiwepo nafasi ya pili kwenye kundi D, huku wakiwepo na alama zao 4. Alama 3 walichukua dhidi ya kikosi cha TP Mazembe, alama 1 wakiichukua kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako huko nyumbani kwao Mali. Mimi nasema kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Saa 1 kamili hapa ni shangwe la wananchi ambao wanatarajia makubwa kutoka kwenye kikosi chao. Naitwa Golden Boy James Ebo, mwenzangu ni Director Alon. Tumekita kambi hapa kukuletea matokeo ambayo yatakuwa yanajiri kabla na baada ya mchezo. Lakini tuulize sisi Bonatv kitu gani ambacho kitakuwa kinajiri ndani na nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Koma hapa hapa ili wa kwanza kuyapata matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri ndani ya Estadio de Benjamin Mkapa. Enjoy. Bwana, mapema hiyo ambayo naizungumza, nimekutana na mwananchi mmoja ambaye amefika katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Real Bamako. Bwana mwanangu, mambo vipi?
Shwari na mbio kama kawaida.
Kama kawaida. Shosho.
Show show.
Mguu wapi?
Eh bwana, mimi natokea Buza.
Wa mapema sana saa 8 hii.
Ah, si unajua mwanangu, nimekuja kuishabikia timu yangu mapema tu.
Bwana, una hofu?
Ah, sina hofu, nipo vizuri.
Anatoka atoki?
Ah, anatoka, tumeweza kumtoa jasho kwake, tutashindwa hapa.
Bwana, wanasema hii timu ya Mali bwana, historia yake ni kufanya vizuri kwenye mechi kubwa. Pengine wataka watibue hapa dhidi ya Yanga.
Ah, kawaida ya historia Au historia imewekwa mradi ipinduliwe. Kwa hiyo leo lazima tutapindua hiyo historia ambayo wanasema kwamba zamani alikuwa hatoki. Kwa hiyo leo lazima tumfunge leo Real Bamako.
Kuna wananchi wamekaa nyumbani wana hofu kweli kweli kama pengine leo mambo yatakuwa magumu bwana, kwa sababu wana mna mtani jana katoka kushinda hapa, mambo yanaweza kuwa magumu, wanaogopa kuja. Unawaambia nini hapa?
Mimi naomba kwanza kabisa niwatoe hofu au mashabiki ambao wapo huko mtaani ambao wanahofia kwamba Yanga leo anaweza kapoteza. Na watoa hofu kwamba leo Yanga ipo vizuri na leo lazima Real Bamako afe kwa Mkapa.
Lazima Ukitazama kwamba hali ngapi hivi?
afe kwa Mkapa. Yaani amna kakosa tatu au mbili.
Tatu
au mbili. Amna yani.
Amna.
Yeah.